Wakati anatoka alfajiri akakuta jeshi la wapinzani wamezingira, akapiga yowe akasema, "Bwana wangu, tumekufa leo." Elisha akamwambia, "Usiogope kabisa." Akamwomba Mungu, "Hebu mfunulie huyu ndugu ulinzi tulio nao." Ulinzi huo ambao unaonyeshwa kwa Elisha ndio ulinzi ulioko kwa mtu yeyote mcha Bwana, anayemcha Mungu. Wafalme wa Pili 6:15 inasema, hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, "Ole wetu bwana wangu, tufanyeje?" Akamjibu, "Usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao." Elisha akaomba akasema, "E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona." Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Natazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Huo ndio ulinzi unaomzingira mtoto wa Mungu mahali kokote. Anazingirwa na ulinzi usiokuwa kawaida pande zote.